Wako tu desperate. Unaona hawa watu wa mlima, these the same same people walikuwa desperate wakalete Ruto kwa serikali, wakasema akuwe kingpin wao. It's the same same people tumeona saa hii wameanza kukataa Ruto tena, tumeona wamekuwa desperate, mara wanalete Kalonzo wanamtumia kama condom wanatupa huko, mara ndio hii tena wameenda kuokota ingine inaitwa Natembeya, tena wameona ni ngumu, ndio hiyo wanaenda kuokota Matiang'i, wameona tena ni ngumu, yani wako desperate. Wacha niwaambie ati saa hii sasa mtu kama Gachagua ambaye alilipa wamama wa Nyeri waende wamcriticize Raila, waanze kuchekelea Raila ameshindwa. Gachagua ati yeye na kikundi chake ati wanasema watasupport Raila. Bwana, tukwambie Gachagua, mimi nilikuambia kurudi kwa serikali hiyo ni mpaka Yesu arudi, hautawahi rudi kwa serikali. Na ninakuambia hivi Gachagua, hii kitu mnajaribu kupanga ati kwa sababu mmeona wale mnataka kutumia mtoe Ruto, mmeshindwa, mnaona mnataka kutumia Raila. Hii wakati Raila hata kusikisha Gachagua. Wewe Gachagua, wewe ndo mmoja ulikuwa unajinyima, unanyima hata mke wako raha ya kitanda, unaamkia State House, unaamkia State House ati unalinda State House Raila asiingie. Tunakuambia hivi Gachagua bwana, wacha tunakuambia hii mchezo hautalete tena, hautalete tena. Na tunasema Gachagua hatarudi kwa serikali tena, maana tunajua mbinu ya Gachagua na tumeijua. Huyu Gachagua mmoja huyu ndo alitaka kuua Raila. Huyu Gachagua mmoja huyu. Tunakuambia Gachagua, hii wakati hauna bahati. Na mimi nakuambia baba Raila, usisikize huyu mtu mwenye amelaaniwa na Mama Ngina huyu, usimsikize huyu mtu, ni mwenye amechanganyikiwa. Huyu ni mtu mwenye ajielewi. Na mimi nasema hivi, hatutakubali Gachagua aanze kutuchanganya, hatutakubali. Huyu Gachagua alitaka kuform party, mbona hakuiform? Mbona hajaform hiyo party? Kwa hivyo sisi tunasema hivi, hatutakubali chenye Gachagua anasema. Kwa hivyo mimi nataka niseme ingine, mambo ya AU.
Order, order, order. Unaona mtu akikuja umo ametusi mtu. Order. Inakuuma na nini? Wewe kitanda inakuuma na nini? Wewe kitanda inakuuma na nini? Hapo. Ah, tulia hapo. Wewe tulia.
So nataka niseme hivi, mimi nataka niambie Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, wewe umekuwa rais, na mimi unajua kuna kitu moja nataka nirudi nyuma. Nimeona wanaanza kusema ati Ruto ametumia 30 billion. Wacha niwarudishe nyuma. Uhuru Kenyatta akiwa Minister of Finance aliiba 7 billion, akaulizwa akasema computer error. Huyu Uhuru Kenyatta tu huyu. Same same Uhuru Kenyatta tumemuona ndio huyu akachukua Amina Mohamed, ametumia pesa ya Wakenya mabilioni. Huyu sasa tunasikia saa hii Uhuru Kenyatta is the same same person. Yeye anapigia ma president simu waache kupigia Raila kura. Nikisema Uhuru Kenyatta yeye alikuwa against hata kwa kura za urais, ambaye alikuwa anadanganya ati yeye ndo ana support Raila. Uhuru Kenyatta hakuwa anapenda Raila. Uhuru Kenyatta ni pretender, Uhuru Kenyatta ni muongo, Uhuru Kenyatta ni mkora. Na tunasema ni mkora zaidi. Na hakuna mahali sisi tutakubali, hatutakubali. Tunasema saa hii sisi Uhuru Kenyatta, kaa kando na uachane na venye unaachana. Kwa hivyo mimi hii Kenya hatutakubali, hatutakubali. Kwa hivyo mimi nasema hivi nikimalizia, kwa hivyo mimi nasema hivi, hii Kenya mahali imefika, hatutakubali kudanganywa.
Wewe order na nini? Order, order, order.
Tutumie parliamentary terms, eh? Wakati unakuja kuita the former head of state Mkola ama kiongozi mwingine sijui natumia kama condom. Hai bana, hiyo si matamshi ya hapa. Tukue na nini?
So hapo watu wazimu. Mwacheni kupima hapo watu wazimu.
Ametoka hapa.
Saa hii. Mjukuu ametoka hapa saa hii. Na mjukuu ameita baba hapa nani? Na nyinyi mlikuwa mmenyamaza, mmenyamaza kimya hapa. Hakuna kitu mlesema. So saa hii huyu anaongea
Nimemuita Tinga. Nimemuita Baba Tinga.
Mkora.
Sijamuita leo.
Mkora.
Niko na video.
Bwana, mjukuu tulia, tulia hapo. So hii mambo ya kulialia kondomu na unatumia kondomu, hutatupima hapa.
Bwana, naambia watu wa mlima,
So.
ninaambia watu wa mlima, na hii bado narudia, hamutatutumia sisi kama condom na hamutatumia baba Raila hivyo hivyo. Tumekataa na tunasema saa hii mtu wa mlima mwenye ulisherekea ati kwa sababu Raila ameshindwa, tunakuambia usijaribu kupretend hapa ati sasa umevaa ngozi ya kondoo na ndani mbwa mwitu. Unataka kujidanganya na maneno mazuri kwa Raila na umeshajua wewe ndo adui yake. Kwa hivyo mimi nasema mtu wa mlima, whether you like it or not, miaka 50 ndo mtu wa mlima aweze kuwa rais na itakuwa ni kibahati. Thank you.